Ambaye yuko tayari kuingia kwenye kilimo, mifugo na uvuvi, msiwe na mashaka ya mitaji. Mitaji ya kuanzishia mradi wako wa kilimo, mifugo na uvuvi. Serikali yenu imefanya mazungumzo na taasisi za fedha. Serikali yenu imefanya mazungumzo na wadhamini mbalimbali ambao watatengeneza unafuu wa kuanzisha mradi wako wa kilimo, mifugo au uvuvi. Sasa hivi ni wewe tu kuamua unataka kufanya nini kati ya kilimo, mifugo na uvuvi, kwa sababu mitaji ya kuanzisha mradi huo inapatikana. Mabenki yetu haya yote, NMB, CRDB, NBC, Azania, Mkombozi Benki na taasisi nyingine, na hapa Dodoma tuna benki ya Mwanga. Hizi benki zote tumezungumza nazo na wamekubali pia kupunguza na riba. Tunaendelea kuzungumza nao pamoja na benki yetu inayoshughulika na kilimo ambayo pia na yenyewe inashughulikia pale la wavuvi na wafugaji, ambayo ni Benki ya Kilimo Tanzania CRDB, ambazo ni benki ambazo zinatumika katika kupata mitaji. Ukitaka kupata mitaji leo, nenda kila benki ina afisa mmoja aliye kwenye dirisha la wakulima, wafugaji na wavuvi yake. Lakini nataka niwaambie haya yote ni maelekezo yaliyokuja huku serikalini kupitia ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi iliyoanza mwaka 2020 inaishia mwakani, pamoja na mpango wa taifa wa maendeleo wa miaka 5 ambao umeanza mwaka 2021-22 unaishia 25-26, wenye malengo ya kuendeleza sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi. Na kiongozi wa chama huko hapa, katibu wa mkoa na viongozi wote wa chama mlioko huko, nataka niwaambie serikali yetu kwamba jukumu mliotupatia tunaendelea kutekeleza kwa nguvu zote, ili tunapofikia mwakani ndio tumefikia hatua mzuri. Na haya maboresho unayoona hapa ni maelekezo yenu, na sisi kama serikali tutaendelea kufanyia kazi. Kwa hiyo soko lipo, kazi tulionayo wananchi, tulime, tuzalishe, lakini tuzingatie kilimo cha kisasa kinacholimwa na wataalamu. Hili ni jambo muhimu. Lakini vile vile serikali yetu imewezesha upatikanaji wa soko la vanila, pilipili manga, karafuu, mananasi, kakao, viazi mviringo, tumbaku na ndizi. Nazo zimeshapata masoko, na masoko yake yako China, Marekani, Pakistani, Afrika Kusini pamoja na nchi rafiki ya India ambayo inatarajiwa kufunguliwa hivi karibuni. Kwa hiyo wananchi, nimeamua kutamka haya polepole ili msikie, muelewe na mjue kwamba serikali yenu inafanya kazi wakati wote chini ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Piga makofi mengi kwa Dr. Samia kwa hatua hii tuliyofikia.